Na mtazamaji, ni Jumapili ya tarehe 19 Oktoba ambayo imesubiriwa na watu wengi sana kwa furaha ikibubujika mioyoni mwao kwa neema na rehema ambazo Mungu ameweza kutupatia kufika leo hii, si kwa nguvu zetu bali ni kwa nguvu za Muumba aliyeumba mbingu na nchi katika ardhi hii ambayo ameweza kutupa nafasi sisi ya kuendelea kuishi tena. Na imani wengine wakiwa wanajiandaa kwenda kanisani, lakini wengine pia wakiwa wameamua kusalia nasi kuabudu nasi kwa kupitia vipindi vyetu hapa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Na kama unaungana nasi basi hujachelewa, ndio tunaenda kuanza katika kipindi chako pendwa kabisa cha Amka Tumsifu Mungu kupitia Star TV. Ni kipindi ambacho kinakukaribisha wewe na kukujuza mengi zaidi kwa kuchimbua neno la Mungu kwa undani zaidi kutoka kwa watumishi mbalimbali ambao wamejitoa kufanya kazi ya Bwana, haijalishi wanapitia mangapi katika maisha yao. Lakini leo kwa nafasi nzuri na pekee kabisa tutaenda kufahamu ni nini ambacho tutaenda kukiangazia kwa umakini sana. Utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia mrusha matangazo si mwingine ni Venita Salvatoli na mpiga picha ni Elisha Ndaro na mwandaji wa kipindi hiki si mwingine huyu ni Emmanuel Makuliga. Kipindi hiki unakipata kile ifikapo kuanzia Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii nako pia unatupata kwa kuandika Habari Star TV au Tumsifu Mungu, nako unatupata vizuri. Jaribu kushare kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa sana. Bila kupoteza muda na wakati kabisa, ni natamani kufahamu na imani pia wewe unatamani kufahamu ni mgeni yupi ambaye tuliye naye siku hii ya leo na ni kitu gani kipi ambacho tumekiandaa ili uweze kubarikiwa sana. Na mkaribu sana mtumishi wa Mungu, na nipenda kumtambulisha kwa kila mmoja anatamani kukufahamu. Mimi ingawa si mara ya kwanza kuwa hapa ni tayari umeshakuwa mwenyeji sasa, lakini bado kuna watu ambao ndi mara yao ya kwanza kukutazama, wanafahamu kukufahamu kwa undani zaidi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Nimefurahi pia kwa mara nyingine pia kuwepo hapa kwenye studio zetu za Star TV hapa Mwanza.
Ndio, ndio.
Nimefarijika sana.
Na sisi pia tumefurahi kwa sababu kwa kutupa nafasi nyingine hii ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Ndio. Amen, amen.
Yeah.
Ndio.
Kuna watu wanatamani kufahamu. Mimi nakufahamu kama mchungaji Renatus, lakini kuna watu wanataka kufahamu kwa undani sana.
Ndio. Ndio. Majina yangu naitwa Renatus Dominic Mtashobia Benedicto. Ni mhubiri wa neno la Mungu katika mikutano mbalimbali, lakini nimefanya kazi za umisheni kwa maana ya kufungua fungua makanisa sehemu tofauti tofauti. Na kwa sasa pia namtumikia Mungu katika kanisa la Glory. Tuko Arusha, Mwanza, lakini kwa sasa mara nyingi nakuwa Arusha.
Kwa Arusha.
Njiro, ndio.
Sawa kabisa. Kutoka Arusha mpaka hapa safari ndefu kidogo lakini kwa sababu tunafanya kazi ya Bwana, Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi hapa.
Ni safari ndefu. Ndio.
Nipende kukaribisha sana hata pia kwako mtazamaji ambaye ndiye uko tayari kutufuatilia. Siku ya leo tutakuwa na mada nzito kabisa ambayo imekuwa na mjadala mpana kwa watu wengi makanisani na hata pia mitaani juu ya kuhusiana na kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Je, wewe unaishi kwa kusudi lako mwenyewe binafsi hapa duniani au nawe pia unaishi kwa kusudi la Mungu kukuleta hapa na kufanya kazi yake? Tutaenda kufahamu mengi zaidi na tutakuwa naye mchungaji Renatus Dominic kutoka kule Arusha katika kanisa hili la Glory Christian Assembly of God, na tutaenda kufahamu mengi zaidi kutoka kwake kupitia mada hii, na unaweza kushiriki nasi pia kwa kupitia 0655770796, 0655770796. Namba hiyo itakupa nafasi nzuri kabisa kuwa imara kutuma ujumbe wako ama swali lolote kuhusiana na mada hii tulionayo, kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Lakini kabla tujaanza katika mada hii kwenda kuigusiana kwa upana sana kuhusiana na kusudi la Mungu kwa mwanadamu, ningependa tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa kupitia njia ya maombi, alafu kisha tutaendelea. Karibu sana mchungaji Renatus.
Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristu, asante Mungu mwema kwa utukufu wako na kwa nguvu zako. Katika jina lako Yesu Kristu na kwa damu yako iliyomwagika msalabani, hata inanena mema zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Mpaka sasa damu yako ni mbichi, haijaganda. Nami naamini siku njema leo damu yako ipo kazini kushughulika na kila nafsi na kila moyo ambao upo tayari kusikia na kupokea kila ambacho Mungu umekiweka ndani ya kinywa changu. Katika jina lako Yesu Kristu ninakushukuru. Nitumie kama chombo chako kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote ambao wanatazama chombo hiki kupitia sehemu na mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na nje pia ya Tanzania, wote wanaotazama kipindi hiki Zanzibar na sehemu zingine.
Mungu wa mbinguni, nipe neema ya kusema kila ambacho Mungu ni kusudi lako wakisikie siku ya leo, katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amen.
Amen, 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 amen. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Lakini kabla hatujagusia mada kwa upana sana, kuna jambo nahitaji nifahamu kwako. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Tumeona watu wengi wana vipaji, vipawa Mungu ameweza kuwapatia toka tumboni, na mpaka wamezaliwa wamekuwa navyo na vimewafanya wamekuwa maarufu sana. Na hata wewe pia nina imani Mungu ameweza kukupa karama karama ya kuwa mchungaji ama mnenaji kwa watu wengi. Lakini pia si hiyo tu, nina imani una karama pia ya kuimba, sivyo?
Ya kuimba.
Yeah.
Naweza kuimba.
Unaweza kuimba.
Naweza kuimba.
Ulishawahi kushiriki labda kuimba kwenye kwaya yoyote ama kikundi kabla kwa mchungaji?
Mimi zamani zile, miaka ya nyuma kidogo, nimeimba kwenye kwaya ya kwaya fulani ya dhehebu nililokuwepo kipindi kile kabla ya kuokoka. Lakini nimeimba kwenye kwaya ya Mtakatifu, nafikiri alikuwa Mtakatifu nani, Yosefu. Nimeimba kwaya na pamoja na watu wengine. Kwa hiyo na baada ya hapo, baada ya kuokoka na kuwa mtumishi wa Mungu, kanisani, haya makanisa mengi niliyofungua tulikuwa tunaanza bila kuwa na waimbaji. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa muimbaji, muongoza sifa, mhubiri, mtu wa matangazo, praise team, naongoza timu mwenyewe.
Mwongoza sifa, praise team. Zote zilikuwa ni karama zako, ndio.
Hata washirika walikuwa wakinisumbua, nikaona hawajakaa vizuri kiuimbaji na wachomoa, anapanda mwenyewe.
Unapanda mwenyewe.
Kwa hiyo ulichosema kuhusu kuimba, naweza kuimba.
Ni sahihi kabisa. Unakumbuka labda kuna chorus ambayo ulikuwa unapenda kuimba sana tukaisikia
Chorus bwana, nilikuwa napenda kuimba ya wimbo wote.
ya wimbo wote?
Kuna wimbo fulani ni wa kikabila wa kwetu wa Bukoba. Nilikuwa napenda kuimba ule wimbo kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa unanitia moyo wakati ninapokuwa sichangamki.
Ndio.
Ule wimbo ulikuwa unaimba unikumbuke kwa kia, lakini unasema unikumbuke Mungu.
Kwa Kihaya.
Unataka niimbe kwa kia?
Mimi nataka nisikie kwa Kihaya. Pastor Renatus ndio.
Sawa. Tulikuwa tunauimba onyijuke waitu, onyijuke Katonda, ebirungi byone byonkola bitali mfela busha, esadaka zange na maombi gange, ebirungi byone byonkola bitali mfela.
Unaonekana ulikuwa vizuri sana. Hongera Pastor Renatus Dominic.
Sasa nikiimba hapo sasa, hapo nasikia nguvu mpya, ni kama ambavyo unaonaga majeshi yanaenda vitani.
Ulikuwa vizuri. Yeah. Unasikia nguvu mpya
Alafu wanapigishwa mguu pande, wanaangalia bendera ya nchi, alafu wanaimba wimbo wa Tanzania kwa kuangalia bendera.
kwa kuangalia ile bendera.
Nakwambia hata kama hujampa bunduki hapa anasikia kama anayo.
Anayo bunduki. Wewe kweli ni mpako mafuta na imani toka unazaliwa ni karama ambazo Mungu ameweza kukupatia.
Ndio.
Na mimi pia nitatamani utanifunza ili niweze kujua zaidi kuimba kwa akili.
Ndio.
Sawa kabisa.
Amen.
Tuelekee sasa kwenye mada yetu ambayo inasema kusudi la mwanadamu. Nina imani hayo yote uliyoyasema ni moja kati ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu, kufanya kazi hapa duniani. Kusudi ni nini?
Kusudi ni kile, kwa mfano niseme katika Mungu, ni kile ambacho Mungu amekuumbia kwacho upate kukitimiliza hapa duniani.
Ndio.
Na kizungumza sasa, nazungumza kusudi katika Mungu, kile ambacho Mungu amekuumbia kukifanya katika hicho. Na ndani ya kusudi kumefungana, ndani ya kusudi kumefungwa majira na nyakati.
Ndio. Na nyakati, ndio.
Kwa mfano tukisoma kitabu cha Mhubiri ili tupate msingi mzuri.
Ndio.
Mhubiri 3, nianzie ule mstari wa kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake, wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wa kila kusudi chini ya mbingu.
Ndio.
Sisi leo tunazungumzia kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu, ndio.
Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia.
Na wakati kujenga.
Kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo kusudi la Mungu, ninapozungumzia kusudi la Mungu, linakuwa limebeba majira na nyakati ambazo ndani ya majira hayo Mungu ndani yake ameweka mipaka ya kusudi lake kuwa na kikomo.
Majira na nyakati. Ndio. Amen.
Kwa mfano, ukisoma habari za mzee Ibrahimu, alikaa kwenye nchi ya babu yake mzee Tera. Maandiko yanasema akakaa na Mungu akusema naye kwa muda mrefu. Lakini muda ulipofika kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi ya baba yako, akampa nchi nyingine. Na kama Ibrahimu sio kusikia kwamba hili ni kusudi la Mungu na ndio wakati huu Mungu ananihitaji, kwa sababu kumbuka hapo wazazi wake hawakuwa tayari aondoke na ndugu zake waliibua vikwazo vingi, lakini akasema hapana, nimemsikia nani? Mungu akisema nitoke wakati.
Ya Mungu.
Vipi kama angegoma? Angepishana na wakati. Kuna kitu kinaitwa neno la nini? La wakati.
La wakati.
Angepishana na wakati. Sasa kusudi la Mungu linapofanya kazi maishani, haijalishi ni wakati upo tayari, ni wakati haupo tayari, ni wakati unataka, wakati hautaki.
Wakati hautaki, ndio.
Wakati Mungu alipoanza kuniita katika utumishi, mimi kujua ni mtumishi, labda watu wengine kama wako rohoni hawezi kunielewa. Nilitokewa na Kristo. Akaniambia natakiwa nifanye 1 2 3 na akanielekeza. Kipindi hicho nilikuwa nasali hapa Mwanza, kanisa la TAG KVCC.
TAG. Na ilikuwaje yani ile kukutokea kwa ufupi?
Wakati huo nilikuwa naenda sehemu fulani ambayo naomba nisitaje. Wakati naenda, ghafla mkono wangu wa kulia akasimama mtu mrefu akaniita. Kuna kazi nilikuwa naenda kufanya lakini haikuwa njema hiyo kazi.
Mchana usiku.
Ilikuwa usiku. Nikasikia sauti inaniambia, Renatus, Renatus, kwa nini unaenda kufanya hiyo kazi? Unatakiwa ufanye kazi yangu. Nenda kwa mtu fulani. Akaniagiza kwa mchungaji. Huyo mchungaji yuko hapa Mwanza, anaitwa Pastor Geoffrey Rugisha. Miaka iliyopita kama zaidi ya 20, karibia 20. Akaniagiza nenda, huyu mtu atakwambia likupaswalo kufanya. Sasa nilipotoka sikuweza kumwendea kwa kweli, kwa sababu nilikuwa bado mdogo mdogo, alafu nilikuwa na woga fulani. Kwa hiyo niliendelea kuabudu, lakini hata sikumwambia chochote yule mchungaji. Nikaabudu hapo kwa muda kadhaa, ikapita miaka kadhaa, ndo baadaye sasa ninakutana, ninaendelea kazi zangu za ujenzi, nakutana na nabii mmoja kwenye mkoa fulani, nimeenda kwenye kazi za ujenzi hizi kwenye stand, ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu ananiambia usipokubali kufanya kazi yake, hizo kazi za ujenzi unazofanya, hizo contract unazochukua, utafanikiwa.
Usipokubali ndio.
Sasa huyu mtu naingia mkoa mwingine, nashuka ndani ya gari, ananisimamisha, hatufahamiani, simjui, anijui. Na kweli toka baada ya Yesu kunitokea na kwenda mpaka kuja kukutana na nabii huyu, nilikuwa nafanya kazi nyingi za ufundi na napata hela nyingi, lakini ungeniuliza hela zinaishia wapi, nilikuwa sijui.
Hujui.
Kwa hiyo kila ambacho yule nabii aliniambia kilikuwa ni sahihi.
Ndio.
Sasa kama ningekubali Yesu aliponiambia pale kuanza kazi yake, nina uhakika mkubwa kwamba nisingepita madhara niliyokutana nayo kipindi kile. Yawezekana kazi ningezifanya zingefanikiwa. Na mara baada ya mimi kumkubali Kristo kuanza kufanya kazi yake kwa uaminifu kabisa, kumtumikia Mungu, niliona basi mambo yangu yakifanikiwa, nikifanya kazi hela inapatikana.
Ndio. Ndio.
Nikiamua kwamba mwaka huu nafanya hiki kinafanyika, na ninatimiza kile ambacho nimekusudia kukifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kusudi la Mungu linapokuja likuwa ndani yake limebeba wakati na majira. Na kama Mungu, kwa mfano kwa habari ya Yona, tunaposoma habari ya Yona, Yona alikuwa amechenga kwenda kuhubiri Ninawi.
Wakati anaambiwa nenda Ninawi, yeye akaenda wapi? Tarshishi.
Ndio.
Sasa kwa sababu Mungu alikuwa anasema ni lazima ujumbe ufike na hakuna mtu mwingine anayeweza kupeleka ujumbe huu. Wewe ndo nimekuchagua kwenda kupeleka ujumbe huu, lazima utakwenda. Unataka hautaki.
Hautaki. Sawa. Unataka hautaki, tutarudi hapo kwa Yona. Ya, najua hapo utakuwa na kisa kizuri sana. Swali langu ni kwamba je, unadhani mwanadamu aliyeumbwa na Mungu leo bado anaishi katika kusudi la Mungu au tunaishi tu?
Anaishi katika kusudi la Mungu au tunaishi tu? Naomba nisome kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kuna jambo moja la msingi sana ambacho naona tushirikishane. Ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi: akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu, utazaa watoto kwa tamaa yako itakuwa kwa mume, naye atakutawala. Tunazungumzia kusudi.
Kusudi ndio.
Sasa hapa nataka nikutazamishe kitu kingine cha ajabu na mtazamaji unayenitazama. Hawa wa kwanza anaambiwa na Mungu. Anapoambiwa utazaa kwa uchungu, kwani Hawa alikuwa anajua maana ya uchungu nini? Alishawahi kuzaa kwa uchungu? Alishawahi kusikia mtu yote amezaa kwa uchungu? Sukuma, angalau kushuhudia? Hajui. Kwa hiyo Mungu wakati anamwambia pale, tayari alikuwa amedumbukia kwenye kusudi wa kuzaa kwa uchungu.
Kuzaa kwa uchungu ndio.
Sasa anapoambiwa utazaa kwa uchungu, hajui. Yaani kuna watu Mungu anawaambia kuhusu kusudi yao au kuhusu kesho yao. Wewe ni mtu fulani. Wewe ni sasa akiangalia mahali alipo na kusudi ambalo Mungu anamuonesha amemuitia kwalo, anaona ni vitu viwili tofauti. Yeye hawezi kuwa huyo. Huwezi kumlaumu Hawa kwa sababu kama angeweza kuonyesha uchungu kidogo wa kuzaa, yawezekana angepiga magoti akasema, Mungu, kumbe ni hivi, naomba unisaidie.
Lakini sawa kabisa, ndio, Mungu alijua hili litatokea na hata kabla hajamuumba mwanadamu. Na swali langu ni kwa nini Mungu sasa alimuumba mwanadamu ili hadi tayari kabisa kulikuwa na malaika mbinguni na alijua haya yote yatatokea. Kusudi lake ni lipi sasa kwa mwanadamu? Amwache ateseke?
Na tumumbe mtu kwa mfano wetu. Yaani wewe ni mfano wa Mungu, ni sehemu ya uungu ndani yake, kwa sababu ukitaka kujua wewe ni sehemu ya uungu, wakati anaumba Adamu akaumba wanyama. Kwani aliyemwambia awaite majina au wanyama na bila kukosea alikuwa nani? Adamu aliwaita majina bila kukosea, na katika wanyama wale hakuona anaweza kufanana naye. Aliposema ni dubu, ndio ilikuwa jina lake na kufundishwa popote. Nini? Lile kusudi la Mungu lilikuwa ndani ya Adamu. Yaani ukimjua Mungu sawasawa, ukitembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu akisema na kuokoa leo, unajua kwa nini anasema na kuokoa.
Ndio. Nakuokoa, ndio.
Akisema leo hamta kufa kwa njaa, nitawapa mana jangwani, unajua ni kweli mana itafanya nini?
Ndio.
Itakuja. Yaani sauti ya Mungu na kusudi la Mungu anaposema kwa mtu ambaye anaelewa nini Mungu anasema, hahitaji kujieleza sana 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 sana.
Itakuja, ndio. Ndio.
Ndio maana akupata muda wa kujieleza sana kwa Ibrahimu, toka kwenye nchi ya baba yako.
Ndio. Toka kwenye nchi ya baba yako.
Oh, unajua mimi ni Mungu, mimi ndo niliyeumba. Hakuwa na muda wa kueleza, kwa sababu anajua anayemzungumza naye ndani yake kuna asili ya kiungu ndani yake, na ninachosema tunaelewana vizuri. Nikisema ondoke, anaelewa kwa nini nasema ondoka.
Anaondoka, ndio.
Kwa hiyo kusudi la Mungu. Sasa swali lako ambalo nataka nizungumze hapo ni kwamba sisi hatukuumbiwa mateso, hatukuumbiwa tabu.
Ndio.
Maandiko yanasema vizuri, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndio.
Yaani pamoja na kwamba Mungu alituumba sisi, tunakuwa sehemu ya uumbaji.
Sebe, ndio.
Sawa? Tunakuwa sehemu ya nini?
Ya uumbaji.
Ya uumbaji. Na ndio maana akatupa kutawala. Si ndio? Kutawala kwa sababu sisi ni sehemu ya uungu.
Yaani Mungu yuko ndani yetu. Na ndio maana Yesu anasema siyafanyi mapenzi yangu bali mapenzi ya Baba yangu. Kwa maana Baba yu ndani yangu nami niko ndani ya nani? Ya Baba.
Baba.
Kwa hiyo nikisema pona, sihitaji sana kwanza kumuuliza Mungu sasa nimponye huyu. Lile neno la Mungu aliposema nenda ukawaokoe wanadamu na dhambi zao, ndani yake kuna kila kitu chema ambacho unaweza nikakisema chafaa kwa wanadamu. Kama ni uponyaji ni jambo jema kwa Mungu, anapenda. Sihitaji kumuuliza sana kwa sababu mahusiano, ile connection ya kimungu na Kristo vilikuwa pamoja. Na ndio maana Mtume Paulo anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapokuja anaweka makao ndani mwetu, anatuuisha. Tukisikia Mungu anasema kwamba kesho nitakuponya, kesho nitakuokoa, unaelewa lugha. Umeshaelewa?
Ndio.
Sasa kwa nini watu wengi wanashindwa kujua kusudi la Mungu? Kwa sababu hawatembei katika Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura 12 kuanzia mstari wa kwanza anazungumzia juu ya uwezo wa Roho Mtakatifu na karama zake.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kumuelewa Mungu kama huna sehemu ya Roho Mtakatifu ndani. Sio kama unanielewa vizuri eh? Kwa mfano, Yona anaambiwa jambo kusema ni mada tutakayozungumza baadaye, lakini naomba nitolee mfano. Yona anaambiwa nenda Tarshishi. Nenda Ninawi. Akakimbilia wapi?
Kimbilia Tarshishi.
Alikuwa na akili kwamba akishakimbia zoruba litaingia mle kwenye. Yaani unajua kuna akili saa nyingine za kibinadamu zinashindwa kujua kwamba Mungu anayesema ni Mungu, anaweza kufanya lolote. Alikuwa hajui kama msukosuko unaweza kuingia kwenye merikebu yao. Ikaitwa msukosuko, alafu watu wakaulizana kuna miongoni mwetu mwenye shida hapa. Ah, ni mimi, msihangaike. Ah, kamateni tupa. Na kutupwa anamezwa na nyangumi. Kwa akili ya kawaida unafikiri Yona alikuwa anawaza hilo litaweza ikatokea?
Hapana.
Alikuwa wazi. Na akakaa siku tatu. Baada ya siku tatu mle ndo akili zinaingia sasa. Ndo kumbe umeanza sasa, Mungu niko tayari. Ah, kumbe tumeanza kuelewana sasa. Ulikuwa unielewi, sasa tumeanza kufanya nini?
Kuelewana.
Tumeanza kuelewana. Aya, nenda. Sasa jamaa linatoka limejaa sumu.
Unamaanisha kwamba tukichukulia mfano wa Yona kwenye maandiko kwamba Mungu anaweza akatupitisha kwenye magumu na mateso ili hali tu atuonesha kwamba bado kusudi lake ndani yetu anataka atufanyie kitu fulani.
Yes, kwa kutokujua kusudi la Mungu au kutembea ndani ya wakati wa kusudi la Mungu, kwamba wakati huu, kwa sababu wakati Mordekai anamwandikia, anamjibu Esther, anasema sasa nifanyeje?
Ndio.
Huyu mwanaume ni siku nyingi sijamuona. Sasa unaponiambia niende kuokoa, anasema akamtumia Mordekai ujumbe akasema, usiposimama kwa wakati huu kuwaokoa Wayahudi ndipo Mungu, yani hii saa, kwa sababu hawa maadui wamepanga tuuawe, na muda umepangwa na wakati, majira yako tayari kwa ajili ya kuuawa kila Myahudi. Kwa hiyo usipotuokoa sasa hivi, ndipo Mungu atakufuta wewe kuwa sehemu ya ukombozi wa Wayahudi. Alafu Mungu wakati huo huo anakufuta wewe, atainua mtu mwingine. Atakuwa mume sijui, atakuwa kijana sijui, atakuwa mwanamke sijui.
Kijana ndio. Mzee
Lakini nachojua Mungu hatakubali. Kusudi ni kwamba tuokolewe kwenye mikono ya Naaman.
yana ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ni kusudi la Mungu linavyojua, wewe ukigoma ataibuliwa mwingine. Lakini habari mbaya anayokupa Esther, wewe na uzao wako mtakufa, ila sisi tutaokolewa. Nini anachomwambia? Ni kusudi. Ndani ya kusudi kuna wakati. Usiseme nisubiri nijipange baada ya miezi miwili. Hapana. Esther anapata ujumbe huo, ndipo anapoamuru wafunge siku tatu, alafu aende kinyume bila kutuma taarifa kwa mfalme, ninaomba kuja kukuona mheshimiwa, naomba nitoe taarifa. Analazimika kwenda kwa sababu kuna wakati umepangwa ambao akizubaa tu upanga unapita kwa Wayahudi.
Kuna wakati ndio. Upango unapita sawa.
Kwa hiyo watu wengi hawajui kutembea ndani ya kusudi la Mungu, na hata kama wakijua kusudi la Mungu ambalo Mungu amewaitiwa kwao ni nini, bado wanashindwa kutembea ndani ya wakati sahihi na majira sahihi.
Sawa. Kutembea katika wakati sahihi na majira sahihi, ukimaanisha kwamba mipango yetu sisi binafsi wanadamu inaweza kuchelewesha mipango ya Mungu ambayo ametuwekea mbele.
Haiwezi kucheleweshwa. Yaani Mungu akitaka kutimiza kusudi lake, anavuruga mipango yako. Anavuruga mipango yake ila kwake lisimame. Unajua mwimbaji anaposema mimi nipungue, ila wewe ufanye nini? Uongezeke. Yaani Mungu anahitaji kuona cha kwake alichokiamua kinasimama. Haijalishi ni katika wakati Kinatimiza unabii mbaya au mzuri.
Ndio.
Mungu anahitaji kila alichokiamuru kipate kusimama. Kwa mfano nataka tusome kwenye kitabu cha Luka pale. Naomba ni nukuu pale.
Ndio.
Luka, kitabu cha Luka ile sura ya 19.
Ndio.
Luka 19 ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Maandiko yanasema hivi: naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri.
Ndio.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani?
Ndio. Mtoza ushuru huyo.
Nataka muone Yesu. Lakini kumbuka huyu mtu mfupi.
Ndio. Na alienda akapanda kwenye mkuyu.
Nafikiri unanielewa naposema kusudi la Mungu liko ndani ya majira.
Ndio. Kusudi la Mungu. Ndio.
Ni mtu wa namna gani? Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Ni mfupi wa kimo
Leo nataka nimuone Yesu. Ndani kwangu humu kuna waka, yani kuna kitu kinasema leo lazima uonane nani?
na Yesu.
Na Yesu. Lakini mfupi. Au nisubiri nje nimfuate mjini kwao kule? Haikuwa hivyo. Sasa hapa anasema mstari wa 3, huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, naye ni mfupi wa nini? Wa kimo.
Wa kimo, ndio.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Umeshaelewa? Sasa nataka tuende kwenye kusudi lenyewe. Mstari wa 5.
Ndio.
Naye Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Umeelewa hicho kitu?
Ndio.
Akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Mwangu.
Si kama unaelewa mtazamaji ninachozungumza hapa. Yaani yanipaswa leo kushinda nyumbani mwako. Zakayo hawajawahi kukutana na Yesu mahala.
Ndio.
Akampa appointment kwamba kesho nitakuja kwako.
Kesho atakuja kwako, ndio.
Lakini huku ndani Zakayo hakupata amani wala usingizi. Hakupata kutulia mpaka apande mkuyu. Maanake kuna kitu ndani kilichokuwa kinamsukuma iwe iwezekanavyo, lazima leo nionane na Kristo.
Lazima uone na Kristo, ndio.
Sasa ukisoma huku mbele, walipoenda na Yesu mpaka nyumbani kwake akaandaa chakula, Zakayo amejaa furaha ambayo toka amezaliwa, toka amekuwa na pesa za kukusanya TRA, hakuwahi kupata furaha kama alikutana nayo siku hiyo.
Na kuna baadhi ya fedha pia alizirudi,
Yaani ile furaha anatoka tu, anaenda tu sehemu, hata Yesu hajamuuliza. Amwambia, Bwana, ikiwa kuna mtu nimemdhulumu nitamlipa mara ngapi? Anaenda analeta mfuko, anaweka hapo.
anaweka hapo, sawa.
Yaani furaha isiyokuwa ya kawaida. Yesu anasema jambo moja. Anasema hivi, wokovu leo umeingia nyumba hii.
Ndio. Umeingia nyumba hii
Kwa hiyo Zakayo kupanda mkuyu ilikuwa ndani ya kusudi na majira.
na majira yake, ndio.
Ndio maana maandiko hayasemi kwa sababu siku hiyo Yesu alizaliwa. Anasema kwa maana leo Yesu amezaliwa. Kwa maana leo Yesu amezaliwa kwako leo. Yaani kusudi la Mungu linatimilika sasa leo. Ukisha kufa hakuna cha kusudi la Mungu.
Ndio.
Umeshaona?
Ndio.
Kusudi la Mungu linatimia leo. Nani ajuaye wewe ukitoka hapa sasa hivi unafika mjini unaambiwa unatakiwa kwenda Marekani kukutana na Trump. Ameona interview zako, ameona wewe ni kijana smart sana. Njoo tupige interview. Nani ajuaye? Ndani ya kusudi.
Ndio.
Mungu akiamua kulifanya la kwake ndani ya majira. Yaani Watanzania wanadamu wakijifunza kutembea ndani ya majira, kutembea ndani ya kusudi la Mungu, lakini ndani ya majira sahihi ya kimungu, hautaishi kwa shida na kwa mawazo, kwa sababu kila jambo litatokea ndani ya wakati.
Sawa, ndio, ndio. Ndio, itatokea ndani ya wakati.
Ni nukuu ule mstari, Biblia inasema kwamba ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache.
Ndio.
Unajuaje majira ya taabu?
Ndio.
Na utakiwi kuchoka wala kukata tamaa, lazima uendelee kuwa na nguvu.
Kuna kijambo nataka kuongeza hapo, karibu.
Ndio, sawa. Kumekuwepo na jumbe nyingi za watu wengi sana wanaotufuatilia hapa, na ninatamani kwa sababu ni mada ambayo itamshirikisha kila mmoja ambaye anatutazama kwa sasa kupitia kituo bora hiki cha kurusha matangazo duniani kote Star TV. Lakini pia nina swali hapo kabla utalijibu kwa ufupi sana, alafu kisha tutasoma jumbe na maswali ambayo watazamaji wameyatoa. Kusudi la Mungu. Mungu ni mwenye huruma sana na mwenye upendo kwetu sisi binadamu, na alituleta duniani kwa kusudi lake maalum. Kwa nini sasa aliweza kuruhusu Hawa akadanganywa na shetani yule nyoka mwerevu, na hatimaye akalila lile tunda na kupata dhambi? Na umetueleza kwamba mwanaume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Mioyo aliyoiumba alijua toka mwanzo. Kwa nini sasa aliruhusu haya yote yatokee na mpaka sasa binadamu tunateseka?
Mwanzoni nimesema Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Kwa mfano, ndio.
Ndani yako liwekewa. Yaani ukitaka kujua kusudi la Mungu alipokuumba alikuwekea nafsi yake. Sawa?
Ndio.
Katika maandiko pale anasema akampulizia Adamu pumzi ya kwake ya kiungu.
Akampuliza, ndio.
Sio kama unaelewa ninachozungumza. Kwa hiyo ndani mwako wewe ulipewa ufahamu na utashi. Adamu aliposhiriki tunda, sawa, ili ujue kwamba Mungu amekupa maamuzi. Nimesema mwanzoni kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo, ndio.
Kama ameumba wanyama, Mungu hakuwaita majina.
Ndio. Ndio.
Hiyo kazi akampa Adamu.
Ndio.
Manake alikuwa anaamini Adamu ni sehemu ya uungu.
Ya uungu wake, ndio.
Adamu anatakiwa ashiriki uumbaji. Anashirikije uumbaji? Mimi kazi yangu ni kuumba wanyama au hapo, ila hawana nini? Majina. Wapi majina? Mi kazi yangu ni kumuumba mtu mwanamke, sawa? Ila habari ya kujua huyu mwanamke na wewe mtakuwa kitu kimoja, ni mwenzangu ndio huyu, ni kazi yako wewe kujua.
Ndio.
Kwa hiyo kusudi la Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumbia matatizo, mateso, lakini ndani wako ameweka ufahamu. Ameweka nini? Ufahamu wa kimungu wa kujua mema na mabaya.
Wa kujua na mabaya. Sawa. Ametuwekea ufahamu wa kujua mema na mabaya.
Na mabaya.
Asante sana mtumishi na mchungaji Renatus Dominic. Sasa kuna moja kati ya jumbe ambazo nimeziona hapa na kuna maswali. Huyu anasema kwamba je, watu wanaompinga Mungu kama Freemason nao wana roho ya kimungu zaidi. Je, ni kusudi la Mungu na wenyewe pia, kwa sababu ni wanadamu ambao wapo duniani? Kuna swali hapo na imani utalijibu. Lakini pia kuna huyu anasema kwamba shalom shalom, nawafuatilia hapo studio, Mungu awabariki sana. Naitwa Joshua kutoka Ruvuma. Somo ni jema sana hakika. Kipindi ni kizuri kuhusiana na mada hii ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Mungu anasema kwamba Mungu hamjaribu mtu kwa maovu, ila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, na akatupa kifungu Yakobo ya kwanza na ule na ile fungu la 13.
Ni kweli.
Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Je, kusudi lake Mungu ni nini mpaka hamhukumu Adamu na Hawa? Na imani tayari hilo umeshalijibu. Lakini huyu anasema kwamba Mungu humtumia mtu kwa wakati wowote. Kwa hiyo unatakiwa kuwa tayari kwa wakati wowote unaofaa na usiofaa. Anatokea kutoka Dar es Salaam. Huyu ni kutoka Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Anania Abel, niko Tunduru, Ruvuma. Kwa kweli mchungaji huyu amenifundisha kitu kuhusu kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Mungu akubariki sana. Na hao ni wadau wa karibu ambao wanatuma jumbe zao. Lakini huyu anasema kwamba mimi nimemuelewa mchungaji hapo, ila habari ya kusema alitoweka Yesu ndiko anataka ufafanue vizuri zaidi. Haya, huyu anasema mwingine anasema kwamba Adamu alipewa uhuru wa kuchagua, alichagua kufa sio uzima, na Mungu hakumzuia.
Anitafute.
Yeah, huyu amesema hivyo, lakini huyu anasema kwamba kusudi la Mungu ni tuishi milele na ipo siku Tutakuja kuishi milele. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Michael, niko Dar es Salaam. Hakika mchungaji Renatus yuko vizuri sana katika neno la Mungu, kwani anamjua vyema Mungu wake anayemtumikia. Barikiwa sana mchungaji, na amesema amen. Jumbe ni nyingi sana, lakini kwa ujumbe huu alafu kisha tutaendelea. Anasema kwa nini Adamu alikula tunda? Mi hapo sijamuelewa eti, na imani tayari umeshalifafanua kwa undani. Lakini unasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu alikusudia watu ambao wanachukia wengine? Unakuta mtu anampenda Mungu lakini ampendi jirani yake. Je, hilo ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu? Huyu naye pia ameuliza. Ni maswali mawili hayo. Tuanze na swali la kwanza la kuhusiana na Freemason.
Freemason. Freemason ameuliza kwamba ni
Je, na lenyewe ni kusudi la Mungu hawa watu ya kuwepo na hiki kitu?
kusudi la Mungu? Ndio. Freemason kama nilivyosoma kwenye kitabu cha Mhubiri 3, kila jambo na wakati, kila jambo na wakati wake.
Ndio.
Biblia inazungumza juu ya mpinga Kristo, juu ya mpinga Kristo. Lakini pia inazungumza juu ya nabii wa uongo watatu. Wa kwanza mpinga Kristo, wa pili nabii wa uongo, wa tatu inazungumza juu ya mnyama.
Ndio. Ndio.
Watu wangapi? Watatu.
Watatu.
Kitabu cha Ufunuo kinazungumza hakuna atakayeuza wala kununua isipokuwa amepigwa chapa, manake 66.
Yeah. Alama ya mnyama ya 666.
Kitabu cha Ufunuo, alama ya mnyama 66, ambayo ndio Freemason yenyewe. Kwa sababu toka mwanzo tumekubaliana kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake na akatuwekea ndani yake sehemu ya uungu ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ametupa nguvu ya kuchambua na kuchagua ni yupi tumfate kati ya Mungu. Sawa. Musa anamwambia Waisraeli, amueni leo mtakayemtumikia. Elia, Mungu bahari au Mungu huyu, amueni leo.
Au Mungu huyu ndio.
Sasa huyu Freemason si yeye tu peke yake yupo, wako na wengine wengi katika imani za kishetani zilizoko nyingi duniani, watu wanaziabudu katika hizo.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hapo hata Afrika kabla hata Freemason hujaisikia, na huyu aliyeuza swali lake, kuna miungu nyumbani kwao. Kwa mfano ukija kwetu kulikuwa kuna miungu ya mizimu ya kwetu huko ya Bukoba, ya Kayurankuba, mizimu hiyo iko walikuwa wanaabudu.
Ndio. Na hata India pia wana sanamu zao zile ya wabuza.
Wanaabudu katika miungu hiyo. Kwa nini alitumwa Kristo? Ni ili hatukomboe kupitia damu yake yenye thamani, tupate kukombolewa, tuwekwe huru kutoka kwenye hiyo vifungo vya ufalme wa giza.
Amen. Amen. Ndio.
Kwa hiyo si tu Freemason, Freemason unamuona anatisha sana. Yuko miungu ya Wahaya, yuko miungu ya Wajaruo ambayo mpaka sasa hivi imekamata, yani kuna mtu unakuta amekamatwa na miungu, yani anatoka kanisani leo, anapanda basi anaenda kwao kwenda kwenye makaburi ya mababu na mizimu yao kutoa sadaka ili afanikishe biashara, lakini huyu ametoka kanisani. Sasa kati ya Freemason nani mwenye nguvu zaidi hapo? Kwa hiyo Freemason ipo, lakini si kwamba Mungu anakujaribu kupitia Freemason.
Ni kusudi la Mungu, ila ni mipango ya wanadamu.
Tamaa yako, tamaa yako.
Tunaweza kusema ni tamaa, ndio.
Kuna mtumishi hapa alitoa nani na akatoa mstari kwamba Mungu amjaribu mtu, mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Yeah.
Kwa mfano kwa Ibrahimu, Ibrahimu tamaa yake haikuwa mali alizokuwa nazo, kwa sababu hizo alikuwa nazo.
Mwenyewe ndio. Ndio.
Ibrahimu tamaa yake ilikuwa kwa mtoto ambaye amemkosa miaka mingi. Sasa maandiko yanasema vizuri kwamba alipompa mtoto Mungu akamrudia tena.
Ndio.
Umeshaona? Akamwambia nipe mtoto.
Upe mtoto, ndio.
Tamaa ya Ibrahimu ilikuwa kwa mtoto, sio kwenye mali.
Sawa. Tamaa ya Ibrahimu ilikuwa kwa mtoto, sio kwenye mali.
Sio kwenye mali.
Na imani ya utakuwa umemjibu vizuri sana.
Yeah.
Lakini pia ndio.
Lakini naomba nimalizie hapa.
Ndio, kwa ufupi sana.
Naomba nimalizie hapa ili uongezee kile ambacho nataka kuongezea, mtumishi wa Mungu.
Maswali. Ndio, ndio, ndio.
Samahani kidogo.
Ndio.
Naomba niende hapa kwenye Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Kwenye Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Je, swali letu hapa nataka nielewe vizuri.
Ndio.
Freemason ni kusudi la Mungu liwepo?
Ndio.
Sasa ile Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza anasema, Kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu ikatukia. Hivyo unaelewa point hiyo mtazamaji, eh?
Ndio.
Narudia tena, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutokea, akikutolea ishara au ajabu ikatokea, hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tufate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa nini, wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu uwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa. Hapa anachambua vizuri. Anaweza akatokea nabii akasema, unajua usiku nimekuona ukila ugali maharage, na kweli ulikuwa ugali maharage, ni sahihi.
Nimeoteshwa, ndio,
Usiku nimeona we na mke wako mmepigana ngumi, mkatoka mkapigana usiku kitandani, na kweli ilikuwa hivyo. Lakini Mungu akaongeza jambo jingine. Anaweza akatabiri hayo yote yakawa ni kweli, lakini akikwambia basi kwa sababu nimekutabiria twende tukaabudu miungu mingine, ikiwemo na Freemason aliyoitaja, wewe usikubali.
ndio.
Alafu akataja sababu, kwa maana Mungu huwajaribu aone kuwa mwampenda.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu kuiruhusu miungu iwepo, kumruhusu shetani awepo, kuruhusu mizimu ya kwenu iwepo, ni kipimo cha kuonesha uchaji
Ndio. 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 Au na wachawi pia, maana wachawi ndio.
na wachaji. Ni kipimo cha kuonesha uchaji wako kati yako na Mungu, mahusiano kati yako na Mungu ni ipi, ni upi zaidi?
Ni upi zaidi? Sawa kabisa. Lakini pia na imani utakuwa umemjibu vyema, ingawa muda wetu unazidi kusonga sana na maswali ni mengi na jumbe ni nyingi kwelikweli za watazamaji ambazo wanazituma na mimi nipo na maswali hapa, lakini pia kuna swali ambalo mtazamaji aliuliza na nilikuwa nalo hapa ambalo linazungumza, linasema kwamba tunajua Adamu na Hawa, tukiwagusia sana hawa watu wazaliwa wa kwanza walipata watoto. Mungu aliweza kuwabariki wakapata watoto wawili ambapo alikuwa ni Kain pamoja na Habil. Lakini kati ya hawa watoto hawa wawili wote walitakiwa kupeleka dhabihu ya kwa Mungu, sivyo?
Ndio.
Lakini kilitokea kitu, mmoja akauawa, mmoja akamuua mwenzake. Je, hili na lenye Mungu, je, ni kwa nini Mungu anaruhusu haya yote atokee? Na ili hali anajua kabisa machungu ambayo waliweza kuyapitia Adam pamoja na mkewe Hawa.
Kila kinachofanyika huwa kimebeba utukufu wa kimungu. Kila kinachotokea.
Na ndipo hapo tunaona Adam naye pia akaanza kujutia kuhusiana na dhambi baada ya kifo kutokea,
Yes. Sasa unajua kuna kitu watu hamuelewi, watumishi wa Bwana na watazamaji, mnisikize vizuri.
kwamba Mungu ndio.
Yesu alipozaliwa, alizaliwa kwenye holi la ng'ombe la kimaskini. Lakini hakuishia hapo, tukakaa naye miaka 33. Alafu Mungu huyu akaruhusu avuliwe nguo zake zote awe uchi wa mnyama. Alafu Mungu huyu huyu akaruhusu wanadamu wale wale ambao amekuja kuwaokoa wampige mijeredi ya kutosha.
Ndio.
Mungu huyu huyu akaruhusu apigwe misumari. Wakati Yesu anaingia msalabani, shetani alikuwa anasema kazi nimeimaliza, kazi nimeimaliza, hakuna cha Yesu tena hapa. Umeshaelewa?
Ndio.
Sasa akujua shetani kadri anavyozidi kumtesa Yesu akifikiri kwamba anaenda kufuta mahusiano yaliyokuwepo kati ya Mungu na Kristo, ndipo anapoenda kuyaongeza mahusiano. Wakati wa kwanza shetani alikuwa anapigana na Yesu kwa ajili ya Wayahudi.
Ndio.
Lakini Yesu alipokwisha kufufuka hakuwa tena mkombozi wa Wayahudi peke yake.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa? Hakuwa mkombozi wa Wayahudi peke yake, bali alikuwa mkombozi wa dunia nzima.
Wa dunia nzima, ndio.
Sawa? Kwa sababu anapotokea anasema na watumeni, nenda katika miisho ya ulimwengu huu, nenda Samaria, Yudea, Tanzania, Afrika, Marekani, Nigeria, wote hawa nilipokuwa sijafa kwa ajili yao, nilipokuwa sijafa nilikuwa ni mchungaji wa Wayahudi.
Nilikuwa ni mfalme wa Wayahudi, lakini sasa si mfalme wa Wayahudi tu peke yao, bali ni mfalme wa ulimwengu wote wa China.
Sio mfalme.
Hawa wa Mang'ati hawa wanaoongeaga kwa kama wanatafuna ulimi, wote hawa ni watu wangu.
Ndio.
Hatimaye akasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao, wote, sio Wayahudi, nami nitawapumzisha.
Na kulemewa na mizigo, ndio.
Shetani alimpitisha mahali pagumu na Mungu akaacha, kwa sababu alikuwa anampeleka kwenye kusudi la kuokoa ulimwengu wote.
Amen, amen, amen.
Unaweza ukapita mahali pagumu, kumbe Mungu kuna mahali anakwenda kwa ajili ya utukufu wake, kulitukuza jina lake.
Ndio, sawa. Sawa. Lakini kuna swali hapa unasema kwamba nini kusudi la Mungu kwa watu wa mchao kuwa masikini na dhaifu? Huyu ni Cosmas, japo hajataja mahali anapotoka. Ndio swali lake hilo.
Nini? Naomba urudie tena kidogo.
Ni nini kusudi kwa watu wa mchao wa maskini? Lengo lake akilenga watu wengi sana wanaomtumikia Bwana, wanaoomba, kufunga, mtu anaweza akachukua wiki yote anayofanya ni mapenzi ya Mungu, lakini bado anaishi kwenye ile wimbi la umaskini.
Kuna
Shida inakuwa, yani shida hapo inakuwa nini? Je, ni kusudi la Mungu amche sawa, ajinyenyekeze mbele zake na abaki maskini?
Sasa kuna vitu ambavyo elewe. Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho anachovuna.
Avunacho.
Sawa? Umeelewa hiyo point? Yesu Mungu, ile Mwanzo 5 ile 6 anasema wanadamu hawa sitawapenda tena na sitakaa ndani yao. Hakuna mwanadamu atakayeishi zaidi ya miaka 120 natoka katikati yao. Lakini huku tunamsoma Metusela kwenye sura ya 5, aliishi miaka 969. Miaka 960 na ngapi? Na 9. Alafu Mungu akavunja mahusiano kabisa na wanadamu na akapunguza miaka ikawa miaka 100 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu yalikuwa yamevurugika.
Yamevurugika, sawa kabisa.
Sasa ukisoma maandiko anasema nitamtuma mwanangu wa pekee kama sadaka. Yaani anapanda mtu mmoja anataka avune ulimwengu mzima. Nimerudia mwanzo kwamba apandacho mtu ndicho anacho.
Ndio avunacho.
Sasa narudi kwenye pointi ya msingi. Mkristo aliyebarikiwa, Yesu alipokutana na tajiri, tajiri anamuuliza nifanye nini nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akasema amri, akasema hizo nimezishika toka nyuma sana. Akamwangalia kweli, akasema ni kweli. Akaona amezishika kweli kweli. Akagundua ni mtoaji mzuri.
Ni mtoaji mzuri, ndio.
Akamwambia imebakiza jambo moja tu, uza mali zako zote wagawie maskini kisha unifuate. Hilo jambo kwake ilikuwa jepesi?
Gumu kweli.
Lilikuwa gumu. Mwanadamu anakamilishwa, mahusiano ya Mungu na mwanadamu yanakamilishwa na mambo makubwa haya.
Matatu.
Jambo la kwanza, ibada.
Ndio.
Katika ibada kuna vitu vitatu.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa sadaka. Sawa?
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa nini? Sadaka.
Sadaka.
Katika vile vitu vitatu, moja wapo ni sadaka. Sawa? Ibada inapokamilishwa, kuomba, lazima ukisoma ile Matendo ya Mitume inasema Kornelio mtu aliyekuwa mkubwa mwenye nguvu, ile sura 9 inasema alikuwa akitoa sadaka. Sawa?
Ndio.
Akiomba kila siku, kufanya ibada na kuomba na kutoa nini? Sadaka.
Sadaka.
Mungu anaposhuka anamwambia Kornelio, Kornelio, maombi yako. Point ya kwanza. Ya pili, sadaka zako zimefika wapi? Mbinguni kuwa ukumbusho.
Mbinguni.
Sawa? Sasa asilimia kubwa ya Wakristo wengi, naomba nisiseme madhehebu mengine, nizungumze na Mkristo.
Ndio.
Sawa? Mkristo ni mgumu sana kwenye swala la kutoa. Apandacho mtu ndicho anachofanya nini?
Ndicho avunacho.
Ili ubarikiwe lazima ufanye nini?
Ndio.
Lazima uwe mtoaji. Hivi unanielewa vizuri? Ili ubarikiwe lazima uwe mtoaji.
Uwe mtoaji.
Lakini kama unahitaji kubaki maskini, sawa, usitoe. Kwa sababu maandiko yanasema mtu anachopanda, yani hata kama mimi mchungaji nahubiri neno lakini sitoi, nitabaki kuwa maskini yule yule.
Ndio.
Neno la Mungu litafanya kunithibitisha kuombea watu wafunguliwe. Kwani wewe hujakutana na watumishi wengi wana nguvu ya Mungu, lakini ukiangalia maisha yao choka mbaya, hujakutana nao?
Wapo.
Wamefungwa kwenye eneo gani? La utoaji. Umeelewa? Kwa hiyo umaskini upo kwa sababu sisi hatujui kuwa sehemu Ya Mungu kushiriki baraka pamoja. Unajua kuna kitu, kuna siku nilikuwa nafundisha ndugu mtangazaji, kuna siku nilikuwa nafundisha kanisani. Mungu hana shida na sadaka zetu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani Mungu hata kaa hapa achukue 5,000 yako au 10,000 yako. Hapana, hana shida nazo. Sawa sawa. Lakini Mungu alishamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ni sadaka kubwa kuliko sadaka zote kwa Wakristo, kuliko sadaka ya mbuzi, kuliko sadaka ambayo unaweza ukatoa.
Ndio.
Sadaka ya Yesu ina thamani kubwa kuliko 10,000 yangu naweza kutoa kwa malingo, kuliko 100,000 yangu naweza kutoa kwa malingo.
Ndio.
Lakini kwa nini bado Mungu anahitaji sehemu ya sadaka zetu? Ni kupima mahusiano yetu na Mungu. Moja ya vitu ambavyo ukipima mahusiano ya mtu wako, wewe ukitaka kupima hivi, umeshaoa au ni kuombea upate mke?
Bado.
Sasa ukitaka kupima mahusiano yako ya upendo, sasa nikwambie kwa sababu hujaoa, mke wako mpime kwenye utoaji wake.
So, ndio.
Sawa?
Ndio.
Anaweza akipata mshahara anakushirikisha imepatikana shilingi ngapi. Lakini kama za kwako wewe ni za kwenu wote, wewe unaelewa vizuri eh?
Ndio, ndio. Ndio.
Za kwako wewe, hela zako, mshahara wako ni za kwenu wote, lakini ya kwake ni ya kwake peke yake.
Amen.
Wewe unajua huyo mwanamke hana upendo kwako. Umeshanielewa?
Ndio.
Sasa Mungu yeye alishatoa akatupa Yesu. Sasa na sisi tunahitaji kubarikiwa. Mungu alipomtoa Yesu alichukua ulimwengu wote. Sasa ili wewe ubarikiwe, lazima uwe sehemu ya utoaji.
Ndio.
Hata kama wewe ni muombaji na wa Kristo mnaonisikiliza, mnisikilize vizuri sana. Unahitaji kutoka kwenye eneo la kiuchumi, lazima ufunguke kwenye eneo la utoaji. Apandacho mtu ndicho anachovuna.
Ndicho avuna. Sawa, apandacho mtu ndicho anachovuna. Umetueleza kwa uzuri sana, lakini pia bado kuna watu wanapata sintofahamu kuhusiana na swala hilo, na kuna moja kati ya jumbe ambazo naweza kuzitazama hapa kwa upana sana. Huyu anasema kwamba anaitwa Reuben na niko Mbeya. Asante kwa mafundisho mazuri, kwa kweli yanatujenga. Mungu awabariki sana, na sisi pia tunasema Mungu aweze kukubariki, endelea kutufuatilia. Lakini huyu anasema kwamba anaitwa David Lucas na nawafuatilia, nipo hewani nawafuatilia kwa karibu sana. Hakika mtumishi huyo anatoa somo zuri sana. Mungu awabariki wote hapo studio. Hakika tunabarikiwa sana sana na kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Amen.
Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Nimrod Thomas, niko Mgora Singida. Mchungaji, je, mbona Mungu kaumba binadamu lakini wachawi naona huyu akazungumzia wachawi, lakini tayari ulikuwa umeshalifafanua na kulijibu. Na huyu si mwingine anasema kwamba je, ukichelewa na Mungu akainua mwingine badala yake alichelewa akitaka kusimama au Mungu hakutaka zaidi? Japo swali lake hajaliweka vizuri. Yeah. Huyu si mwingine anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Anasema kwamba naitwa Abeli, niko Tunduru Ruvuma, nawafuatilia sana hapo studio. Sasa nipende kumuuliza mchungaji swali hili. Kaini baada ya kumua Habil alikimbilia nchi ya Nodi na akaoa huko huko. Je, huyo mke wa Kaini alizaliwa wapi? Huyo ilikuwa ni swali lake, lakini anasema kwamba kutoka Kilombero, anasema kwamba anaitwa Naira Kalizalau. Kwa nini Mungu ameumba kifo? Huyu anasema kwamba kwa hiyo tuseme anasema kwamba kwa hiyo tuseme wanaokuwa wameshapoteza roho ya Mungu ndani, ni nini ambacho akifanye ili wawe karibu na kusudi la Mungu katika maisha yake binafsi? Amesema kwamba anawafuatilia vizuri sana, lakini anasema kwamba ndio
Naomba tumsaidie huyu mtumishi wa Mungu aliyepoteza roho wa Mungu ndani.
sawa, nitamalizia ujumbe wangu. Huyu anasema kwamba shalom, naitwa Yahaya Mkinga, natokea kata ya Lisimonji na Mtumbo. Mchungaji, kweli umetubariki sana na Mungu aweze kuwabariki hapo studio.
Amen.
Na imani sasa unaweza ukalijibu hilo swali la huyo mtu kwa ufupi sana.
Yes, yes. Yes. Katika Zaburi ya 103:3 inasema hivi, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako na ujana wako urejezwa kama tai. Kwa hiyo Aliyepoteza roho wa Mungu anaweza kurejeshea.
Anaweza kurejeshewa.
Kusamehewa maanake unatengeneza toba.
Ndio.
Unatubu mbele za Mungu, na yeye ameahidi katika toba hii, anasema hivi, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Yani unapata rehema, msamaha bure bila gharama yoyote, maadamu umenyenyekesha moyo wako, Mungu anakusamehe.
Na rehema.
Unaona? Aushibisha mema uzee wako na ujana wako urejezwa kama tai. Vitu vyote ambavyo ulivipoteza katika upotevu ule, Mungu anarejesha vyote. Nishaona? Kwa hiyo moyo uliorudi nyuma, ambao hofu ya Mungu imeondoka, uchaji wa kimungu umeondoka, umetoka kwenye kusudi la kimungu, rudi, kwa sababu maonyo mengi ya Mungu katika Biblia, manabii wengi waliokuja akiwemo na Yesu na Yohana. Yohana anasema, itengenezeni njia, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Umeshaona? Shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya mti. Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa wapi?
Utakatwa na kutupwa motoni.
Motoni. Msiseme tunaye baba yetu ndiye Ibrahim, maana Mungu aweza kumwinulia Ibrahim katika mawe haya. Kwa hiyo toba ya msingi ni ile ambayo mtu amezamilia kutubu. Akisha tubu anarejeshewa kila kitu.
Sawa kabisa.
Ndio.
Naam. Asante pia kwa yule mtazamaji ambaye unaendelea kututazama. Huyu si mwingine ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji Renatus Dominic kutoka kanisa la Glory Christian Assembly of God iliyopo kule Arusha. Ambaye pia tuko naye hapa. Mada ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Naona watu wengi wanaendelea kutuma jumbe zao, lakini pia bado nitataja namba ambayo itakupa nafasi uendelee kutuma ujumbe wako, lakini si kupiga. Na kama una swali unaweza kuuliza kwa kupitia kwa njia ya SMS. Unaweza kutufuatilia kupitia 0655770796. Namba hiyo itakufanya wewe uweze kutuma ujumbe wako. Lakini pia moja kwa moja sasa tuelekee kwenye hizo jumbe na kuna swali hapa. Huyu anasema kwamba naitwa Amoni, nina swali. Je, Mungu kuwasikiliza masikini au matajiri? Maana siku hizi mtu mwenye pesa kanisani anasikilizwa zaidi hata kama ana siku chache za kuabudu kanisani. Huyu ndio swali lake, anauliza, je, hilo lenyewe pia ni moja kati ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu? Maana masikini ni kama vile nafasi yao haipo tena kusikilizwa.
Yes. Niseme hivi watumishi wa Mungu, na mara nyingi mimi huwa napenda kunyoosha, huwa sipendi kuwa na kona.
Ndio.
Katika kanisa watu wote, maskini kwa matajiri, wote ni wa nani?
Kwa Mungu.
Wa Mungu. Na watumishi wengi wa Mungu wamekwama kwenye eneo hilo, na wanapoona mtu mwenye fedha wanampa thamani kubwa kuliko mtu mwingine wa kawaida.
Ndio.
Mimi kuna vitu Mungu alikuwa akinifundisha kwenye makanisa mengi niliyoyafungua. Unakuta watu wenye vitu vizuri vya kimungu, ni muombaji, anakuwa mwaminifu kwenye ibada,
Ya, na hata kwenye utoaji wa zaka pia ni
hata kwenye utoaji mshahara wake ni mdogo, anapata 30,000 kwa mwezi, lakini ni mwaminifu kuleta 3,000 kwa uaminifu. Unajua kwa nini Yesu aliangalia wale walikuwa wanatoa sadaka nyingi kanisani, akaona wengine wanatoa mamilioni, lakini anatoa milioni 1 ameacha bilioni nyumbani. Ametoa maraki, ametoa 50,000, ameacha milioni 3 nyumbani.
Ndio.
Lakini Mungu akamwangalia mwanamke yule aliyetoa hela ilikuwa ni kidogo, inaonekana haina thamani.
Ndio.
Lakini Mungu Yesu akasema hii sadaka aliyotoa mwanamke huyu ina thamani kuliko za hawa wengine, kwa sababu hao wametoa katika vingi walivyo navyo.
Ndio.
Huyu ametoa kile alichokuwa nacho pekee nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Sasa nini hapa ndo huwa mara nyingi watumishi wa Mungu tunakuta tunapigiwa. Paulo anasema shina moja baya ni wanadamu kupenda nini? Fedha. Kama tunahitaji kweli kujenga mwili wa Kristo kwa siku hizi za mwisho, lazima macho yetu yafunguliwe, yatiwe nuru, si macho yaonayo fedha, macho yaonayo kusudi la Mungu ndani ya mtu. Kwa sababu nani angejua Yusufu na umaskini wake na kanzu chafu chafu, angekuja? Kwa sababu wakati jamaa anaambiwa mpake mafuta Yusufu, alikuwa anaonekana kama vile huyu mtu mbona ni wa kawaida sana, lakini pamoja na umaskini wake amelibeba kusudi la nani?
Kwa mfalme, ndio. Kusudi la Mungu.
La Mungu. Mimi kuna kitu kimoja Mungu amenifundisha niseme katika hilo. Mimi nilikuwa na washirika wengi walikuwa maskini sana kanisani. Kanisa langu la kwanza, washirika wangu wengi, na nilifungua vijijini kule, walikuwa ni maskini sana.
Ndio.
Yaani nikawafundisha kutoa fungu la 10, nawaambia unachopata leta.
Wewe unashangaa watu wamebeba bahasha, msururu wa shirika wamebeba bahasha, ukija umekuja kunitembelea unasema mchungaji huyu anapata pesa nyingi sana. Hao wote wameleta fungu la 10 kwenye bahasha. Wewe unafikiri kuna shilingi 30,000, kuna 50,000, kuna laki. Kumbe washirika wangu nimewafundisha vizuri kuwa waaminifu kwenye utoaji na umaskini wao. Mtu amepata 3,000 kwa mwezi analeta fungu la 10 shilingi 300. Wewe unaona kuna hela nyingi kwenye bahasha, kumbe kuna shilingi mia ngapi?
Ndio.
300. Lakini mimi kwa nazipokea zile naomba kwa machozi na mshukuru Mungu kwa watu wao kuwa waaminifu.
Ndio.
Lakini watu hawa ndio leo ambao miongoni mwao wamefanikiwa sana. Wengine wamekuwa wafanyabiashara wakubwa. Unaona, Mungu akutuita kutengeneza akutuita kuwa karibu na matajiri. Ametuita kuwafanya wamaskini kuwa matajiri.
Ndio.
Wala ambao katika Isaya 61 sema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wale waliovaa magunia wavae vazi la sifa. Maana yake nini? Wale ambao hawana tumaini tena la kutoka kwenye umaskini wao, wale ambao hawana tumaini tena la kutoka kwenye njaa, sisi tuambie Yesu ni Bwana, anaweza kukutoa kwenye umaskini wako ukawa tajiri.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo sasa huyu mtu ukimkatisha tamaa, ukimwona kama yeye si chochote ili mradi wenye pesa, hapo mchungaji ni rahisi sana kupotea.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo watu wa Mungu, napenda kuwatia moyo wote ambao labda kwenye makanisa mmeona hilo tatizo kama mnabaguliwa. Jamani, sisi tunamwabudu Mungu, hatumwabudu mchungaji, hatumwabudu mtu yoyote yule, tunamwabudu Kristo.
Sawa kabisa. Ndio.
Usimtazame mchungaji anayekuona ufai, lakini wewe mbele za Mungu unaheshimika kuliko hao unaona unatoa pesa nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikutie moyo na Mungu awabariki sana nyote ambao mnapita kwenye hicho kipindi. Naamini Mungu ataenda kuwainua zaidi.
Asante sana, lakini bado kuna jumbe ni nyingi kweli kweli, na tuelekee kwenye moja ya ujumbe ambao unasema kwamba Mungu akubariki sana mchungaji kwa mada nzuri ya kusudi la Mungu. Je, waimbaji wa nyimbo za dunia ambazo hazimtukuzi Mungu nao pia wapo kwenye kusudi lipi sasa la Mungu hawa ambao wanaimba, waimbaji wa nyimbo za dunia hawa wapo wapi yani? Ndo swali lake.
Sasa hapa
Unaweza pia ukamjibu kwa ufupi sana kulingana na muda unavyozidi kuyoyoma na ndivyo tunaelekea ukingoni.
na muda wetu. Sasa kwa sababu umesema nimjibu kwa ufupi, naomba nisifunue maandiko.
Ndio. Ndio.
Kuna Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Ukitaka kujua Utatu Mtakatifu huu, usome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Inazungumza juu ya watu hao watatu, miungu watatu. Inasema kuna karama tofauti tofauti, bali Roho ni yeye yule.
Ni yeye yule.
Kuna huduma tofauti tofauti, bali Bwana ni yeye yule.
Yule.
Lakini kuna kazi ambazo hizo kazi anazozitoa ni Mungu, maanake vipawa. Sawa sawa. Kwa mfano, mtu ameumbiwa na sauti nzuri ndani yake. Hiyo sauti imeumbwa ndani yake kwa ajili ya kusudi la nani? La Mungu.
La Mungu. Ndio.
Sasa nataka nikumbushe vizuri hapo. Kawaida ya Myahudi alipokuwa akizaliwa mtoto pale, tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kulikuwa kuna kitu kinachoitwa atailiwe, na baada ya kutailiwa atolewe kwa nani?
Ndio.
Kwa Bwana.
Ndio.
Wewe umenielewa? Maanake mtoto akishazaliwa atailiwe. Akishamaliza kutailiwa atolewe kwa Bwana, maanake aweke wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa kwa nini anaweka wakfu? Yawezekana ndani ya huyu anayeweka wakfu ana huduma ya uimbaji ndani yake, ana kipawa, ana sauti nzuri ya kuimba ndani yake.
Ndio.
Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ataimba kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu. Lakini watu wengi hawafanyi hivyo, hawatoi watoto wao kwa Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kile kipawa kilichoumbiwa ndani mwake, labda niulize swali la msingi, mtazamaji unayosikiliza, ukijenga nyumba yako, wewe si mwenye nyumba?
Ndio.
Ukajenga nyumba lakini ukuhamia. Unafikiri watakosa viumbe wa kukaa? Watakuja mijusi, watakaa humo, sawa sawa. Watakuja panya, watakuja kukaa humo. Watakuja paka, watakuja kukaa humo. Kwa sababu mwenye nyumba mwenyewe hayumo. Sawa.
Ndio.
Sasa wewe ukiumbiwa sauti nzuri ya kimungu ya kuimba, alafu ukawa kuitumia kwa Mungu, maanake shetani ataitumia sauti yako.
Ndio.
Kwa mfano, kuna katoto fulani kameimba wimbo wa Kiingereza. Holy. Ushakafuatilia kale katoto?
Ya, nishawahi kusikia huo wimbo pia. Ndio.
Holy. Aka katoto kaliimba kipindi kile, hata mtu ambaye hajui Kiingereza wakati akisikia tu ile sauti tu anachanganyikiwa. Kale katoto sasa hivi ni mtu mzima. Niliona kwenye mtandao, sasa sijui kama ni kweli au amemsingizia. Wamesema amebadilisha jinsia kutoka kuwa mwanaume amekuwa
Kwa mwanamke.
Kuwa mwanamke. Sasa sijui wanafanya fanyaje, lakini nimeona kwenye mtandao imekuwa hivyo na imetoka sana. Maanake kile kitu cha Mungu kimeondoka, kimeingia kitu cha adui.
Ndio.
Adui anataka atumie ile sauti kwa ajili ya manufaa yake.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona watu wanaimba lakini wanaimba kwenye ufalme mwingine, maanake hicho kitu sio cha shetani, ni cha Mungu, ila shetani anakitumia kitu cha Mungu kwa ajili ya manufaa yake kupotosha ulimwengu. Nataka ukitaka kujua kwamba hao waimbaji wa kidunia wanapata kibali kutokana na kile kilichoko ndani mwao.
Ndio. Kutokana na kile kilicho ndani yao.
Anaweza akaimba mtu wa duniani hapa, naomba nisiwatolee mfano. Anaweza akaimba mtu wa duniani hapa, akawa akapanda jukwaani aimbi, anasema oyo oyo oyo, alafu anawapa maiki, watu wanaangushana, wao ndio wanaimba. Maana yake nini? Kuna upepo fulani ambao shetani anatumia kupitia kipawa cha huyo mtu kuteka ulimwengu.
Sawa kabisa, kuna upepo fulani ambao shetani anautumia kuteka ulimwengu kupitia kipawa cha yule mtu ambaye amekipata.
Shetani anautumia kuteka ulimwengu kupitia kipawa ambacho
Sawa, tunapoelekea ukingoni na maswali ni mengi sana watazamaji kwa kweli ambao wanatazama kwa sasa, lakini pia nipo na swali hapa inasema kwa vijana wa leo wanaotafuta pesa, umaarufu na mapenzi, tunawezaje kuelekea sasa katika kusudi la Mungu katika zama hizi za mitandao ya kijamii kidigitali zaidi katika karne hii ya 21?
Wanaotafuta vijana wanaotafuta pesa
Ndio, nini kifanyike hasa
ni kulihubiri neno. Kinachotakiwa kufanyika ni kuhubiri
na ni njia zipi sasa wazifuate?
neno la Mungu. Kwanza waache njia zisizo za haki, wazifate njia za haki. Njia za haki zinapatikana kwenye maandiko matakatifu.
Ndio.
Mjue Bwana Mungu wako, ndipo mema yatakapokuijia.
Ndio.
Lazima ujifunze kumjua Mungu, kusoma neno la Mungu, kuwa muombaji. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa unaposema swala la kuwa muombaji na kumtafuta Mungu, vijana wengi sasa hivi wengine wananitazama wako kwenye biashara zao, hawajaenda kanisani, wako kwenye biashara. Wengine wananitazama hapa wako kwenye vituo vya mabasi wanasafiri. Wengine wananitazama hapa wako kwenye sehemu tofauti, wengine wako baa wanatazama.
Ndio.
Na uone kizazi kilivyo cha ajabu. Unakuta baa mtu amefungulia Star TV hapa, anapiga nyimbo zako nzuri na nini, anasikiliza neno la Mungu lakini habadiliki. Sasa kipindi hiki ni special kwa ajili ya kubadilisha umma wa Watanzania, dunia nzima, mikoa yote Tanzania, watu wamrudie Mungu aliye hai.
Ndio.
Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Vijana wabadilike, wamrudie Mungu, waache uovu, waache ulevi, waache bangi. Nilikuwa Arusha pale. Arusha nimeangalia, nikawa naambia watu wa Arusha, nasema watumishi wa Mungu, nilikuwa nimesimama jukwani na hubiri kwenye mkutano mkubwa sana wa Injili pale Arusha, maeneo ya Njiro. Nawaambia mimi sielewi vijana wetu wa Arusha wanaelekea wapi. Kwa sababu hata namna ya ongea yake ukikutana naye anavyoongea kijana miaka 25, baba anamuita mazee. Yaani anaongea Kiswahili fulani mpaka unajiuliza sasa huyu ndo tunamtegemea awe rais wa nchi? Huyu ndo tunamtegemea baadaye sitoi diwani? Huyu ndo tunategemea baadaye awe mbunge? Maana nini tunatengeneza kizazi gani? Hivi vitu tumeenda tunavilea taratibu kwa sababu neno la Mungu limepungua ndani ya mioyo ya watu. Hawataki vijana wengi kumrudia Mungu. Lakini pia wameenda kwenye bangi.
Ndio.
Wanavuta bangi. Sasa mimi kitu ambacho nataka niseme, nikumbushie hata Watanzania vijana wote ambao mko ndani ya nchi hii na mnanitazama sasa. Tafadhali sana na wasihi, hizi ni siku zetu za mwisho. Mrudieni Mungu aliye hai, tumtumikie Mungu kwa ajili ya utukufu wake.
Ndio.
Na ninaamini Mungu atatutoa. Sasa na Zaburi ya 103 nilonukuu 3:3, akusamee makosa yako yote, yakuponya magonjwa yako yote, aushibisha mema uzee wako, na ujana wako unarejezwa kama tai.
Atatutoa. Ndio. Sawa kabisa, Mchungaji Renatus Dominic, kwa namna jinsi ambavyo unawafungua watu na kuwapaka mafuta kupitia mada hii ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Wapo wengi sana wanaendelea kubarikiwa, lakini kwa kulingana na muda unavyozidi kusonga na tunapoelekea ukingoni, moja kati ya jumbe za watu ambao wameweza kutuma, huyu anasema kwamba anaitwa Esther, nipo Mwanza, mtumishi wa Mungu, naomba umetuelewesha vizuri sana kuhusiana na swala hili. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba mimi naitwa Power kutoka mkoani Simiyu, pastor yupo vizuri kweli, Mungu ambariki. Lakini na huyu si mwingine anasema kwamba Mungu awabariki sana kwa somo zuri, naitwa sema naitwa Hatari Zakayo. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba mbarikiwe hapo studio. Na huyu si anasema kwamba Ujumbe wake hajaumaliza kwa uzuri. Anasema kwamba naitwa Mariam kutoka Shinyanga. Nimebarikiwa sana na ujumbe wa leo katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Ingawa watu wengi wana maswali kweli kweli, lakini naona muda umezidi kuyoyoma, muda umezidi kwenda.
Umekwenda.
Unasema kwamba naitwa Stefano Matias, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kueleza vizuri kuhusiana na mada hiyo. Anasema kwamba huyu alikuwa na swali nasema kwamba nasikiliza neno la Mungu kutoka Mwanza, na huyu anatupata vizuri kabisa kwa mchango huu ambao mchungaji umeweza kutoa. Anaitwa Gaddafi kutoka Unguja. Asante sana mchungaji kwa kutufunza mengi, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tunapofika ukingoni na kuhitimisha kipindi hiki, mimi natamani na imani umeshatoa ni njia zipi ambazo tunatakiwa tuzifuate ili tuwe karibu kabisa na kusudi la Mungu. Ni lipi tulifahamu katika maisha yetu sisi hapa duniani. Mchungaji Renatus, Mungu aweze kukubariki sana.
Amen.
Ujumbe wako wa mwisho sasa kuwatakia heri pia kwa watazamaji ambao wanakufuatilia kwa sasa, na kisha utaweza kututajia nambari ya simu ambayo mtu anaweza kukufuatilia na kukupata kwa karibu.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kuwaomba watu waokoke, wampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa hivi hapa naomba niongoze mtu sala ya toba aliyoko karibu hapa, ashike tu kwenye televisheni, anyoshe mkono wake.
Ndio.
Hata kama unaumwa uko kitandani, uko popote pale, unasikia moyoni kushiriki pamoja nami sala hii, naomba unyoshe mkono wako juu.
Ndio. Lakini ungetaja nambari za simu. Ndio.
Nataka nimalizie hapa alafu nimalizie na namba.
Sawa sawa.
Kwa wakati huu ninaomba urudie maneno yangu haya. Hii ni sala ya toba, maana yake nakukutanisha na Kristo hapo ulipo. Na ukimaliza hii sala ya toba, tafuta kanisa lote la Kilokole, kaabudu Pentekoste, TAG na makanisa mengine. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, unisamee, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakataa laana zote, mikosi yote, mizimu ya kiukoo, na ikataa kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amen.
Amen.
Basi nitoe namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0762 66 49 52. Naomba nirudie tena. Namba ya simu ni 0762 66 49 52. 0 kwa mara ya mwisho hii, 0762 66 49 52. Kanisa letu la Glory liko pale Arusha Njiro ndogo. Unaweza ukafika pale ukamwabudu Mungu. Kanisa lingine la Glory liko Kisongo, unaweza ukafika pale au ukanitafuta kwa namba ya simu. Kanisa letu lingine hapa Mwanza liko Kisesa. Karibu sana Kisesa, ninapotoka hapa naenda hapo Ibadani. Karibu sana Kisesa, tumwabudu Mungu mahali pale, na Mungu awabariki wa Tanzania wote, wako Wazanzibari wananitazama hapa.
Ndio, ndio.
Karibu sana, Mungu awabariki sana.
Na hata kule Arusha atakuwa amebarikiwa sana. Shukran sana mchungaji na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweza kukupaka mafuta kwa kweli.
Amen. Amen.
Umeweza kuwafundisha wengi sana kuhusiana na kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Mimi nimefarijika, lakini sote pia tunashukuru kwa ujio wako kuwa hapa, na ni zawadi ya pekee kabisa ambayo umeweza kutuachia, na hata pia kwa mtazamaji, na ni maswali mengi yalikuwepo hapa kulingana na muda, lakini tunatoa pongezi na tunakukaribisha tena hapa Mchungaji Dominic.
Amen. Amen. Yes, yes. Amen. Amen. Amen.
Yeah. Na kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa ukitufuatilia katika kipindi hiki, nikutakie tu Jumapili njema, lakini pia kwa wale ambao mmekuwa mkituma jumbe zao na maswali kulingana na muda ambao umekuwa mfinyo, usisite, endelea kuwa nasi na kutufuatilia kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12 hadi saa 3 kamili asubuhi ndani ya kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo Star TV. Mungu akubariki sana. Mjulishe na jirani yako kile anapofika Jumapili usiweze kukosa ili uweze kupata mibaraka, maana hapa utofautiani na kanisani kabisa, kwa sababu tunajifunza mengi sana. Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii nako unaweza kutupata kwa kuandika Habari Star TV au Tumsifu Mungu, utatupata tukiwa mubashara kabisa. Na bila kusahau crew nzima ambayo imehakikisha matangazo haya yanaruka kwa uzuri sana na kuonekana vizuri kupitia kioo chako cha television. Mungu awabariki sana na nikutakie Jumapili njema iliyotukuka. Kumbuka tu kusudi la Mungu kwako ni kumtumikia na kufanya kazi yake. Kwa hiyo usisite na wala kukata tamaa. Epukana na kusudi la mwanadamu. Nikutakie Jumapili njema. Kwa heri, tukutane siku nyingine tena.
Usikose